Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu wa jiji hili la Johannesburg, nchi hii ya South Africa, ikiwa leo tarehe 23 mwezi huu wa Machi mwaka 2016, ikiwa ni siku yetu ya pili tokea tuanze darsa katika nchi hii, hasa katika jiji hili. Leo hii Allah akituwafikisha sote, nimependa kuwaletea anwani inayosema ubaya wa mwanamke kuomba talaka. Kutokana na kichwa cha habari na kutokana na uzito wa mada na kutokana na upana na urefu wa mada, ninamwomba Allah niwafikishe kwanza itoke katika moyo wangu iende ikakite katika nyoyo zenu. Lakini pia mimi kama dai zaidi ya miaka 16, walillahi alhamd, nina uzoefu mkubwa na wa kutosha. Najua napozungumza na wanaume vijana nizungumze nao nini, nikizungumza na wanaume mchanganyiko vijana wazee niwaambie nini, nikizungumza na wanafunzi peke yao niwaambie nini, na nikizungumza na wamama niwaambie nini. Uzoefu unaonyesha ya kuwa wanawake wa Kiislamu zama hizi wana hamu kubwa kabisa ya kutaka kujua dini yao. Na hivi sasa tukilinganisha baina ya wanawake na wanaume katika kupenda dini na kuhudhuria katika mihadhara mbalimbali, darsa mbalimbali, hakika nyinyi kina mama mko mstari wa mbele kuliko kina baba. Kwa lugha za nchi yetu ya Tanzania, jiji letu la Dar es Salaam, tunasema nyinyi kina mama mmewapiga bao kina baba. Lakini pia uzoefu unaonyesha ya kuwa unapotoa darsa kwa kina mama, zungumza nao muda usiozidi nusu saa mpaka dakika 40, kisha fungua milango ya maswali, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kabisa taimu ya maswali ukawa ni mkubwa mno kuliko taimu ya mada. Kwa hivyo mada yangu haitozidi, haitopungua nusu saa na haitozidi dakika 40 biidhnillahi jalla fi'ula. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, niliwahi kuambia Waislamu wa Dar es Salaam, hasa Waislamu wa maeneo ya Temeke, katika msikiti ambao mimi ndio msimamizi mkuu wa msikiti ule, Masjidul Ihsan, maeneo ya Temeke Veterinary, ya kuwa hakuna pahala niliwahi kwenda katika East Africa na hata nje ya Afrika, Warabuni, maeneo mbalimbali kidawa, kisha nikaona wanawake wanazidiwa na wanaume kwa idadi, bali wanawake siku zote wanazidi kuliko wanaume. Ni faraja kubwa sana hii. Lakini leo nataka nikwambieni ya kuwa asili ya nusra katika Uislamu ulianzishwa na mwanamke. Mtu wa kwanza kabisa kumwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwanamama anaitwa Khadija bintu Khuwailid. Wanawachuoni wa sira wanasema awwalu man amana binabiyina Muhammadin minan nisa'i Khadija, wa min arrijali Abu Bakar as-Siddiq, wa min as-sibyani Ali ibn Abi Talib. Wa kwanza kabisa kumwamini na kumfuata na kumkubali raisi wa maraisi, imamu wa manabii na mitume, Kiongozi bora kuliko viongozi wote, mtume wa mwisho, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Waislam, Mtume Muhammad. Wanasema upande wa kina mama alikuwa Khadija wa kwanza kuamini. Upande wa kina baba wa kwanza kuamini Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Upande wa watoto wa kwanza kuamini Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Wamegawanya kwa mtindo huo, kina mama, kina baba na watoto. Lakini kwa ujumla ukisoma sira in deep utagundua ya kuwa katika hao watatu wa kwanza kabisa kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni Khadija bintu Khuwailid. Kwa nini? Kwanza mtume ameishi naye kabla hajapewa utume. Tokea na miaka 25 yeye na mtume washakuwa mke na mume. Anapewa utume siku ya kwanza katika pango la Hira, Gharu Hira. Jibril anamtokea mtume live kwa umbile lake la malaika. Ana mbawa 600. Kulia ana mbawa 600, kushoto ana mbawa 600. Mkuu wa malaika, mkubwa wa malaika ni Jibril alayhi salam. Mtume akadhani amekutana na jini, shetani, Iblis, akakimbia katika pango na kukimbilia nyumbani kwake. Ni nani aliyemkombatia akamliwaza akamwambia la takhaf wala tahzan wallahi lan yukhziyaka Allah, usihofu usihuzunike, Allah hatokufedhehesha wewe. Unaunga udugu, wewe ni mkweli wa maneno, wewe ni mkweli wa ahadi, wewe ni mwaminifu, una sifa zote njema kabisa. Alikuwa ni Khadija. Hivyo kauli yenye nguvu, wa kwanza kabisa kumwamini na kumfata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni Khadija bintu Khuwailid. Nikuulizeni swali kina mama wa Johannesburg, Khadija alikuwa mwanamke mwanaume? Kwa hiyo Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq alikuwa ni mtu wa pili kuamini. Sababu hatuwezi sema Abu Bakar ni wa kwanza kuamini wakati mke ndio anashuhudia yanayomkuta mtume, anamtuliza. Alipokimbia pangoni akaja nyumbani asema zammiluni, zammiluni, nifunikeni na mabrangeti, nifunikeni na mashuka, naogopa mimi, nimekutana na kitu chenye kutisha kwenye pango. Khadija anamtuliza kama mtoto wake, tulia, usiwe na wasiwasi. Jibril si aje tena mara nyingine nyumbani. Kuna kitu kinaweza kumzuia malaika asiingie nyumbani kwa mtu, ndugu zangu? Kaingia tena kusema, mke wangu Khadija, hili jamaa limenifuata tena humu ndani, namuona yule, wewe humuoni. Wajua Khadija akafanya nini? Khadija akatoa interview kwa Jibril alayhi salam ili aweze kujua kwamba ni malaika au jini. Akasema, njoo nilalie kwenye mguu wangu wa kulia, kwenye paja la kulia. Mtume anasema, mke wangu kanikalia kiumbe sijawahi kumwona, mimi ninamuona, wewe humuoni, unaniletea mambo ya kuendekeza, mambo ya mapenzi, nilalie. Anasema sikusudii mambo haya unavyofikiri, natoa mtihani, nataka kujua huyu jini au malaika. Lala kwenye paja langu la kulia. Kalala. Unamuona? Akasema yeye bado namuona, hajaondoka. Njoo ulale katika paja langu la kushoto. Akalala katika paja la kushoto. Unamuona? Akasema namuona. Khadija alikuwa amevaa hijab, amefunika nywele. Akasema sasa niambie, unamuona? Akatoa hijab, akabaki kichwa wazi. Anasema wallahi laqad ikhtafa, wallahi amepotea. Khadija akasema wallahi sio jini, huyu ni malaika. Kwa hiyo Khadija ndo wa kwanza kuamini kwamba huyu habari zake ni nzito na huyu ni nani? Ni mtume. Toka kabla ya kuolewa na mtume, kwanza alimwajiri bosi wa kwanza wa mtume, amempa ajira kazi, alikuwa ni Khadija. Anamtuma na kijana wake Waraka ibnu Naufal, si ndio hivyo eh? Anamtuma Anaambia nenda kijana wangu na Muhammad mkafanya biashara. Kijana wake anarudi anamhadithia, anasema huyu mtu si mtu wa kawaida. Tukiwa jangwani jua ni kali sana, wingu linakuja linamfunika na jua. Nikikaa mbali naye nasikia ukali wa jua, nikimkaribia sote tunafunikwa na mwamvuli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Khadija ni wa kwanza kuamini na kugundua na kujua kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni khairu khalqillahi wa khatamun nabiyyin sayyiduna Muhammad. Lakini ukija mtu wa kwanza kabisa kuwa kufa shahidi, shahidi wa kwanza amekufa peponi bila ya hisabu, mwanamke alikuwa nani anamjua? Sumaya ameuliwa kwa sababu ya kumpenda Allah na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanawake wana historia kubwa sana katika Uislamu. Hatukatai kwamba wanawake wana mapungufu, hata wanaume pia tuna mapungufu. Kwa ndugu zangu, niingie moja kwa moja katika darasa yangu, nizungumzie walau kwa ikhtisari ya hali ya juu juu ya ubaya wa mwanamke kudai mume wake talaka, kumdai mume wake talaka. Kwanza kabisa, nini maana ya talaka? Ili tuweze kujua maana ya talaka, lazima tujue maana ya ndoa. An-nikahu lughatan dhammu shay'i bishay'i, ndoa kilugha ni kukutanisha vitu viwili, kuingiza kitu ndani ya kitu, ndio maana ya ndoa. Kisheria ni iqdun la yasihhu illa biwajhin makhsus wa kayfiyya makhsusa, ni fungamano ambalo haliwezi kusihi isipokuwa kwa namna maalumu, kwa utaratibu maalumu na kwa mfumo maalumu. Ikiwa hii ndiyo maana ya ndoa, fama huwa talaqu lughatan wa istilaha, nini maana ya talaka kilugha na kisheria? Talaka kilugha japo ina maana nyingi kwa mujibu wa wanawachuoni ambao ni mabingwa mbalimbali katika masala ya lugha, lakini moja ya maana talaka ni hillu iqdi an-nikah, kufungua fungamano la ndoa. Ndoa ndugu zangu si kufunga, sawa eh? Talaka kufungua fundo la ndoa, fungamano la ndoa, sawa jamani eh? Kilugha. Ama kisheria wanasema na wachuoni ni halu alqaid, yani haina tofauti kubwa sana na tafsiri ya kilugha, ni ile ile, kufungua kama kamba, kufungua kama fundo, fungamano. Hii ndiyo maana ya talaka. Katika Kiswahili cha haraka ukisema fulani ameachika, ina maana kinyume cha kuachika ni nini? Sheikh Fahad, kinyume cha kuachika ni nini? Sheikh Hussein?
Kuwa pamoja.
Eh? Manake alishikwa, si ndio hivyo eh? Akaachiwa, sawa? Kwa hiyo ndoa ni kushikwa na talaka ni kuachiwa. Ndugu zangu, nini hukumu ya talaka? Talaka hukumu yake ni makruh, ni jambo ambalo linachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iko hadithi ambayo ulamau alhadith wameikhtilafiana katika kuisahihisha. Baadhi wanasema ni hadithi sahihi, wengine wanasema ni hadithi ambayo kidogo ina udhaifu, wengine wanasema ni hasanun lidhatihi.
Wengine wanasema hasanun li ghairihi. Almuhim, hadithi ina shawahid kwamba wako baadhi ya wanawachuoni wameikubali. Hadithi inasema hivi: abghadul halali inda Allahi at-talaqu, halali inayochukiza mbele ya Allah ni talaka. Talaka asli yake ni halali, sawa jamani, eh? Lakini ni halali inayochukiza. Waweza kumchallenge siku moja dada yako katika Uislamu, ukamtumia message ukamwambia, chemsha bongo, nitajie halali ambayo ni halali lakini Allah haipendi. Ukitumia message kama hiyo, jibu sema ni talaka. Uislamu haupo kama vile Ukristo ulivyo. Ukristo wanaita pingu la maisha, hakuna kuachana. Uislamu unapendekeza watu wasiachane, lakini Uislamu haujasema talaka moja kwa moja ni haramu na haiswihi talaka kutoka. Uislamu haupendekezi talaka, Uislamu haupendelei talaka, lakini Uislamu unakubali talaka pindi ambapo itakapobidi. Jamaa zetu wanatengana, mke mashariki, mume magharibi, wanaitana mke na mume, hawafanyiani chochote kila katika yale ambayo mke na mume wanafanyiana. Mke kafungwa pingu, hawezi kuolewa na mtu mwingine, na yeye atabakia kuwa mtakatifu, sijui malaika, haoi tena. Tunadanganyana tu. Walidhalika, ndoa ya Kiislamu kama ndoa ya Kiislamu haina kufutika automatical, haina mnaitaga tarehe ya kufanya nini, ya kuisha, haina expire date. Sawa jamani, eh? Kwamba maji haya mwisho wake wa kutumika Juni 2016, ikifika Juni 2016 maji yameharibika, ukinywa unaweza kupata madhara, au sio? Ndoa ya Kiislamu, kina mama wa Kiislamu haifi hivi hivi. Nitakupeni mfano mmoja. Wewe uko South Africa, Johannesburg, mume wako yuko Canada, miaka 10 hamjaonana. Wanawake wengi wanaamini hamna ndoa hapa, miaka 10. Dada yangu, hata miaka 100 ni mume wako yule. Kama hujui ujue leo. Hakuna automatical katika Uislamu kwamba automatical baada ya miaka fulani inakufa yenyewe, expire date yake ni miaka kadhaa. Hamna. Kwa sababu gani? Ndoa ya Kiislamu imefungwa wapi ndugu zangu? Mbinguni. Ndoa ya Kiislamu haifi hivi hivi, inakufa kwa kati ya jambo moja katika mambo matatu. Sawa jamani, eh? Katika haya matatu kama hayakufanyika, uko na mume miaka 30 mmegombana, yeye anakaa Canada au Dar es Salaam, wewe wakaa Johannesburg, bado ndoa inaendelea pale pale, isipokuwa mnapata dhambi. Hasa mwanaume anapata dhambi sana. Kitendo cha kukaa mbali na mke wake, hamtimizii haki ya kumlisha, kumvisha. Manake mwanamke akishaolewa kila kitu chake kinahama kwa wazazi, kinakwenda kwa mume. Hata panadoli ya kunywa kama anasikia kichwa inauma, ni lazima mume amnunulie, asiponunua anapata dhambi. Lakini pia kuna haki nyingine ya msingi, haki yake ya msingi, ile haki ya msingi lazima amtimizie. Sasa unakaa miaka 10, 20 mko mbali mbali, bila shaka wewe utapata tabu, yeye anapata tabu. Tunasema wanaume wanapata dhambi sana. Kwa nini? Yeye mwanaume karuhusiwa kuoa wanawake wengi, ama sio ndugu zangu? Akishakuwa Marekani, Kanada, Dar es Salaam, Bujumbura, Kigali, sijui wapi, popote pale, kisha amezidiwa na matamanio, anaoa mwanamke mwingine. Je, wewe kama unazidiwa na matamanio unaolewa na mwanaume mwingine? Fungamano, wewe umefungwa pingu lile mpaka ufunguliwe.
Ndio maana tunawaambia wanaume, msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 4. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, khalifa wa pili wa mtume wetu Muhammad, waziri wa pili wa mtume wetu Muhammad, mkwe wa mtume wetu Muhammad, aliongoza Uislamu zaidi ya miaka 12. Katika ukhalifa wake alimfata binti yake Hafsa bintu Umar zawjatul Habibi Muhammad. Anamwambia, ewe mwanangu Hafsa, la hayaa fil Islam, hakuna haya katika Uislamu. Niambie, wanawake wana uwezo wa kuvumilia miezi mingapi kukaa mbali na waume zao? Hafsa akaona aibu kumjibu baba yake yule, akamfanyia kwa vidole ishara miezi 4. Umar akaweka sharia zaidi ya miezi 4 mpaka 6 asikae mwanaume mbali na mke wake. Hii udarweshi kwamba mimi natoka fi sabilillahi kwenda kutoa dawa miezi kadhaa haipo. Mimi mwenyewe nimeshawaambia kinashengesha hapa, siwezi kukaa mwezi mzima hapa na mambo mengi. Kwa hiyo leo hata mashekhe, Sheikh Abdurrahman, Sheikh anatoka miezi 4 6 fi sabilillahi, mwaka mzima nenda kutoa mawaidha. Sawa, ni jambo zuri, wajenga huku wabomoa, si sawa? Chukueni wake zenu Sheikh. Unachukua, unaenda miezi mingi, chukua wife. Na nyinyi wakati mwingine msikubali, fungia kanzu zote ndani kwa hamna kutoka bila kunichukua mimi. Kina mama wa Kiislamu, ndoa ya Kiislamu hufa, yani inakufa, inaisha, inavunjika kwa mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza kabisa, bitalaq, kwa talaka. Talaka inamilikiwa na nani? Mwanamke, mwanaume? Mwanaume. Mwanamke hata akikasirika kwa sababu sasa mimi ndo nakuacha sasa hivi, talaka 10 haikubaliki. Mume amwache mke, akimwacha tayari ile ndoa imefanyaje? Kwa hiyo inavunjika na kufutika na kufa kwa talaka. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ndoa ya Kiislamu hufutika, hufa, huvunjika kwa khul'u. Khul'u manake mwanamke kumwita mume wake, kumwambia mume wangu, ninaomba nikwambie ukweli, imefika pahala sasa nahisi nikiendelea kuishi na wewe nitapata dhambi. Ndoa ni ibada, ndoa ni baraka, ndoa ni kheri, ndoa ni ibada, lakini badala ya kupata thawabu nitakuwa napata dhambi. Kwa nini? Nafsi yangu mapenzi yameondoka kabisa kwako, kwa hivyo naomba nijivue. Sawa, kujivua manake unamrudishia ile mahari aliyokupa wakati anakuoa. Na wanaume wameambiwa na Uislamu, mke akishakwambia hivi using'ang'anie, chukua mahari yako, achana naye kwa uwema. Hili limemtokea Maryam bintu Qais, mume wake anaitwa Aus ibn Thabit. Mwanamama huyu alikwenda kwa mtume wetu Muhammad. Jamani, sikilizeni kina mama wa Kiislamu, hajaenda kwa Sheikh Kishki, kaenda kwa Mtume Muhammad, kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani. Sema ya Rasulullah, la aibu alaihi dinan wala khuluqa, mume wangu Aus hana kasoro kwenye dini, mcha Mungu 100%, hana kasoro katika tabia, simtii dosari katika dini wala katika tabia. Ghaira anni akhsha al-kufra fi al-islam, anasema ninaishi naye nahisi moyoni amenitoka. Sasa niambie, ikiwa mwanamke mapenzi hana kabisa, akae tu hivyo hivyo ajilazimishe? Wewe ndo Mtume, nipe mwongozo. Katika riwaya nyingine anasema ya Rasulullah, hata akitaka tendo natekeleza kwa sababu naogopa kupata dhambi, lakini nahisi hata kumtemea mate kanitoka moyoni kupita kiasi. Mtume kama mwalimu hajamuita kamdadisi. Kwa nini? Labda umepata bwana mwingine. Hakusema.
Akamwita haraka sana yule mume Aus ibn Qais, akamwambia achana naye kwa wema. Akamgeukia Maryam akamwambia ataruddina alaihi hadiqata, mume wako mahari yako aliyokupa amekupa bustani, shamba kubwa ina kila kitu, ndo mahari yako ilikuwa. Uko tayari kumrejeshea bustani lake? Akasema naam, niko tayari kurejesha. Akamwambia Aus, chukua bustani lako, muache huyu mwanamke. Sijui mzee wangu hapa cameraman wetu kama amewahi kuja na darsa hiyo, niliwahi kutoa khutba kwa mapana na marefu, khul'u katika Uislamu, taratibu zake, sheria zake. Sijui kama amekuja nayo, kama kaja nayo inaweza kawasaidia kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo jambo la pili ni nini? Mwanamke kujikhulu, kujivua. Yani sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huwa tunasema mwanamke kununua nini? Talaka yake. Sijui hizi lugha zimetoka wapi, lakini ni kurejesha mahari. Na Sheikh Abdurrahman, hii mada ya leo ilikuwa inapendeza na wanaume wakawepo, lakini wewe utawafikishia kwamba mwambie Sheikh anakwambieni, ikifika stage mama watoto kachoka, mapenzi hamna moyoni, usilazimishe. Na kina mama wa Kiislamu, si shauri kwamba ukimbilia huko. Na mimi nitamwiga nani? Maryam bintu Qais. Na mimi nitasema hauko moyoni kabisa. Jitahidi kulinda ndoa yako, ni heshima kubwa kwako. Ndoa ni nusu ya dini, na hasa hasa kama umepata naye watoto, tazama sana watoto. Kwa hiyo tumesema jambo la kwanza, ndoa ya Kiislamu huvunjika na hufutika kwa talaka. Ya pili, mwanamke kujivua, au sio? Jambo la tatu, alfasxu, ndoa ile kufutwa na kadhi, shehe mkuu wa Waislamu. Mume wakati mwingine anaweza kukataa kukupa talaka, anamkomoa tu mwanamke. Unajua eh? Wako wanaume na roho mbaya sana, sisi tunajua. Na tukiwa msikitini na wao tu tunawapa vidonge vyao. Msije mkasema kwamba bwana mashehe bana ndo wako hivyo, kila wakiwapa wanawake mawaidha wanawasema tu wanawake. Mimi yuko mwanamke aliwahi kuniambia, shekhe, hamna sifa nzuri za wanawake kwenye Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad? Nikamwambia zipo. Kwa nini kila shehe akija wanawake ndo kwanza kwenda motoni, mashetani wakubwa? Mnatuvunja moyo, tupeni zile nzuri nzuri pia ambazo zinatupa moyo. Nikamwambia mmesema kweli. Ziko ambazo Mtume kaeleza tabia mbaya na ziko ambazo Mtume kaeleza nzuri kabisa. Kwa mfano Mtume anasema mwanaume ili aende peponi ana kazi kubwa sana, lakini mwanamke ili aende peponi kapewa masharti manne tu. Masharti mangapi? Manne tu. Aswali sala tano, afunge mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, asiwe kobe, amtii mume wake, ajisitiri, ajihifadhi, avae vazi la jalbab la Kiislam, hishma. Akifanya hayo manne, siku ya Kiyama ataambiwa njoo, ingia peponi kwa mlango utakao katika milango yake minane. Ya Rasulullah, je, kama hajaolewa? Akasema atakuwa na masharti matatu: aswali sala tano, afunge mwezi wa Ramadhani, ajisitiri, kwa sababu hana mume, au sio? Nimeeleweka jamani eh? Kwa hiyo wanawake wametukuzwa katika Uislamu mpaka kuna sura nzima inaitwa Suratu An-Nisa, sura ya 4 hiyo, hamna Suratu Rijal. Sheikh Abdurrahman, wewe mashallah, nimekuona siku mbili hizi kwamba ni mtu wa Qur'ani, wasoma Qur'ani vizuri, na mimi huwa napenda watu wa Qur'ani, na mimi ni mtu wa Qur'ani. Sote Allah tujalie tuwe watu wa Qur'ani, tuseme amin. Katika sura 114 nipe sura inaitwa Suratul Rijal. Naondoka sasa hivi Tanzania tena kwa miguu. Lakini utakuta pia wanawake walivyopewa heshima, kuna sura pia inaitwa Suratu Maryam.
Sawa jamani, eh? Kwa hivyo ndoa hufa kwa talaka, mwanamke kufanya khul'u, kujivua, kurejesha mahari, na jambo la tatu, ndoa ile kufutwa na kadhi wa Waislamu. Kadhi wa Waislamu ana chance kubwa sana. Kakataa mume kukupa talaka, anakutesa, hafati dini, yuko mbali na dini, umechoka, unamwambia hasikii, ndo kwanza anazidisha ubaya wake. Tena wengine anataka mpaka uharibikiwe, usiswali. Unampa talaka anakataa, chukua mahari yako niache, anakataa. Unakwenda kwenye option ya tatu, unakwenda kwa kadhi, unamueleza, kadhi atamuita, atasikiliza, kisha atahukumu yeye na wasaidizi wake. Akifuta kadhi ndoa, inakubalika kwamba ndoa imefutika. Sasa mwanamke ambaye na mume wake wameachana miaka 10 20, kapewa talaka? La. Kajivua, karejesha mahari? La. Ndoa imefutwa na kadhi? La. Hayo matatu kama hayakufanyika mmojawapo, bado mke wake hata baada ya miaka 50. Naeleweka jamani, eh? Kwa ndugu zangu kina mama, baada ya kusema hayo, talaka ziko aina mbili katika sheria: talaqun sunni wa talaqun bid'i. Kuna talaka ya kisunna inayokubalika kisheria na kuna talaka ambayo ni ya kibidaa. Talaka ya kisunna, mwanaume anapotaka kumwacha mke wake amwache kwa taratibu zifuatazo. Ahakikishe anamwacha hali ya kuwa hayupo kwenye ada yake,